Na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu uishie milele kwa nafasi yetu kuwa hai mchana wa leo na kuwa na nafasi ya kukuinua na kukuabudu. Tunapoketi miguuni pako unene nasi, tuomba ukanene nasi kwa sauti, kwa maneno tutakayoenda kusikia na kuelewa. Roho Mtakatifu wa Mungu, gawia kila mmoja wetu sawasawa na mahitaji yake, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Naomba tafadhali upate mahali uketi. Bwana Yesu asifiwe. Hainihusu, hainihusu. It does not concern me. Hainihusu, it does not concern me. Huo ndio ujumbe wetu mchana wa leo. Hainihusu, it does not concern me. Hainihusu, it does not concern me. Huo ndio ujumbe wetu wa mchana wa leo. Wapendwa, tunaishi katika dunia ambayo mambo yanayofanyika, yanayotuzunguka na mambo ambao mwanadamu anayapitia, tungeweza kuhusika wote na tuchukue kwamba inatuhusu. Mashida na dhiki nyingi mwanadamu anazopitia mchana wa leo, hatungelikuwa tunazipitia wengi wetu. Hainihusu ni wazo ambalo mara nyingi tunalionesha kwa matendo yetu ama kwa maneno yetu, kwa kukataa ama katika hali ya kukataa kuhusika, kwa kujilazimisha ama kwa kiupole. Wazo hili ya kwamba hainihusu imedhoofisha mambo mengi katika jamii na hata katika kanisa la Kristo. Wapendwa, wakati mashirika ama fellowships, na ninashukuru ninaposikia kwamba vijana wamerudi kanisani, maana hiyo ni ishara ya kwamba kuna mtu inamuhusu na amehusika, ndiposa vijana wameweza kurudi kanisani secretary. Otherwise kulikuwa na mwingine ambaye haikumuhusu na vijana hao wakawa wametoroka na wameenda kwenye shughuli zao. Wazo hili hainihusu linaumiza hata jamii zetu, maana mambo yanayofanyika katika society, tunawaona vijana wetu wameingia kwenye madawa za kulevya na mihadarati.
Lakini kwa sababu viongozi wetu wa kiserikali tulio na wao kwenye mitaa, it does not concern them. So what happens? Wacha waendelee kunywa, wacha waharibike. Na ili hali kuna government machineries ambayo ingeweza kuwasaidia vijana hawa wasiangamie kwenye madawa za kulevya. Watoto wetu wa kike ni wangapi wamewacha mashule kwa sababu vijana wauni waliwadanganya? Kule kwetu nawaambianga mlidanganywa na kangumu, mkafanywa maisha ikawa gumu. Huku sijui mnadanganywa na nini? Pere tuone. Yeah. Haiwahusu. Haiwahusu. It does not concern me. Kanisani, na nashukuru leo hii matangazo pia yaliletwa. Utasikia kiongozi ama secretary amepeana matangazo. Nasema kina mama baada ya ibada mubaki, wazee baada ya ibada mbaki, vijana baada ya ibada tutakusanyika kwenye mti ule. Lakini baada ya ibada utamwona mama mwenye skati akichomoka nje ya gate akienda nyumbani. Na kwenye matangazo ilisemekana nini? Wamama wa, but because it does not concern her, she keeps going home. Likewise wazee, likewise na vijana. Kwa nini anaenda? It does not concern me. Hainihusu. Haifanyi nini? Hainihusu. Angalieni pale kwetu vijijini, ni watoto wangapi mayatima ama umasikini umetawala boma yao, hawaendi mashuleni, hawakuli, hawavai mavazi yanayostahili, na ili hali vyakula tunakula kwetu manyumbani na kuzitupa, na tunayafungia macho mahitaji ya watoto wa jirani. Kwa nini? It does not concern me. Hainihusu, hainihusu, hainihusu. Wapendwa, tuangalie vizuri hali tunaoishi sasa ya corona. Ni hali ambao sio nzuri. Pengine huku kwenyu ugonjwa huu haujawaadhiri, lakini wapendwa, wacha niwahakikishie ugonjwa huu upo na inaua na inaumiza, inaumiza, inaumiza kiuchumi, inaumiza kiafya, inaumiza kimawazo. Wizara ya Afya imetoa mwongozo, imesema watu wavae nini? Watu wavae mask. Nashukuru mumevaa, lakini usiguze, usiguze, usiguze mask yako. Don't touch it. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni je, umeivaa? Halo? Umeivaa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Vaa mask. Bwana Yesu asifiwe. Vaa nini? Vaa mask. Ukiweka hapa, hiyo si kuvaa. Hiyo si kufanya nini? Na ni hatari kwako na unayekaa karibu na yeye. Maana ugonjwa huu hatuuoni unakaa aje. Tunaona madhara yake, jinsi watu wanaathirika. Wamesema vaa mask, wewe unasema mimi sivaa. It does not concern you. Haikuhusu. Haujui kama Ugonjwa ama utasambaziwa ugonjwa? Ni nani ataathirika? Imesemekana unawishe mikono, inasemekana keep distance. Are we keeping distance? Hello? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru maana hii kamera yangu haiwaoni. Are you keeping distance? Bwana Yesu asifiwe. For real, are we keeping distance? Kiongozi wa ibada nyuma yangu, are we keeping distance? Wizara ya Afya inasema keep distance. Si kwa sababu wanajipenda, lakini it concerns them when we are sick. A sick nation is an unproductive nation. Taifa ambalo ni gonjwa ni taifa ambalo haliwezi kuwa na mazao. Familia ambao ni gonjwa ni familia ambao hawezi kuwa na maendeleo. But it does not concern. Wale huku mashinani mnasema ugonjwa huu ni wa matajiri, sivyo? Ndio mnajigamba. Kutire corona, corona ni aitonga. Sivyo? Ndio mna mtaani mna ugonjwa wa corona huu, it concerns me, it concerns yes. Kwa hiyo lazima tufuate sheria iliyowekwa na Wizara ya Afya pasipo kutii. Katika masomo yetu mawili tuliyosomewa katika kitabu cha Nehemia sura ya kwanza na Luka 19, kuna watu watatu ningependa niwagusie kwa ufupi sana, twende nyumbani. Mtu wa kwanza anaitwa Nehemia. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia ana tabia ninaipenda. Ana mambo mawili matatu ya kuigwa katika jamii. Na tukiiga tabia ya Nehemia, kanisa hili na maisha yetu na jamii zetu na society tunayoishi haitakuwa ya kawaida tena. In chapter 1 verses 2, maandiko inasema Hanani, mmoja wa nduguze, alikuja kutoka Yuda na watu wengine, na nikawauliza habari ya masalio ya Wayahudi walioepukana na janga la exile kule Yerusalemu wako vipi? Jambo la kwanza tunaliona kwa Nehemia ni ule moyo wa kuwa concerned, ule moyo wa kutaka kujua mambo jinsi yalivyo. How are they? How are my brothers? How are my sisters, the remnants of exile in Jerusalem? Alitaka kujua ni wangapi wetu wapendwa tangu korona uingie na wazee wa miaka 58 na kuendelea juu wakanyimwa kuja makanisani. Ni wangapi wetu tumetaka kujua wanaendeleaje manyumbani? Ni watu wangapi tangu korona itangazwe hawajafika makanisani, hatujawaona kwa macho? Are we concerned? How are they faring? Bwana Yesu asifiwe. Nehemia akauliza, ndugu zetu Wayahudi walioko Yerusalemu wanaendeleaje? Wanaendeleaje? Leo hii tunaishi dunia ya Everybody for himself and God for us. Kila mtu ajitegemea. Eh? Na ndio inakuwa tu ni I, me and myself. Hakuna mtu anataka kujua habari za mwingine. Hata saa hii angalia vizuri. Wakati tumeenda kwenye sherehe na chakula kimeandaliwa na kinapeanwa kizungu, self service. Self. Angalia wanaotangulia jinsi wanajaza masahani. Mnawaonaga? Wewe ni mmoja wao. Eh? Jinsi wanajaza, na mwingine atajaza na hatamaliza aende amwa, na kuna yule ako kule nyuma hajapata, because it does not concern him or haimuhusu kama utapata ama utapata shauri yako. Na hiyo ndio maisha tunaishi hata kanisa. Leo hii Bwana anatuita tuhusike. Amen. Bwana anakuita uhusike kwa ajili ya manufaa yako na ya jirani yako. Wale ambao tumepitia masomo ya lectionary ya leo katika Yohana 15, Yesu anazungumza kuhusu upendo. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Watu wa Mungu, Nehemia alihusika. Alitaka kujua jirani zake, ndugu zake wanaendelea aje. I wish tungelikuwa na kanisa linahusika kujua hali ya ndugu na dada walioko kanisani wanaendelea aje. Kanisa hili lingeitwa kanisa la upendo. Haleluya. Lingeitwa kanisa la upendo. Jambo la pili, mstari wa 4, Nehemia aliposikia mambo haya, aliposikia uharibifu ulioko Yerusalemu, maandiko inasema moyo wake ukaguswa na akaanza kuomboleza, kufunga na kuomba. Nehemia, he had a burden. Alichukua mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua mzigo. Akachukua mzigo huo kama wake na akaanza kufunga na kuomba na kutubu. Mwaka jana korona ilipotokea, niliona wahubiri wengi tunaitana na kusema tutubu, Kenya tutubu, Kenya tutubu, Kenya tutubu. Na nakumbuka maneno yangu ilikuwa ni kwamba korona si ugonjwa wa Kenya, ni ugonjwa wa ulimwengu mzima. Halo, sio ugonjwa wa Kenya, ni ulimwengu. Kwa hiyo ni ulimwengu wa tubu. Ikiwa ni mapigo ya Mungu, ni ulimwengu mzima ufanye nini? Lakini tutaanza sisi wenyewe tulioko kanisani na tulioko Kenya. Ni watu wangapi shida zao zimekuguza? Ni watu wangapi mahitaji walionayo? Saa hii tumetangaziwa kuhusu Kasisi Margaret ambaye Bwana amekubali kumpumzisha na mzigo walio nao ya bili ya hospitali. Ni wangapi wetu tunaguswa na jambo kama hilo na tunahusika? Ama tunasema it does not concern, haituhusu. Hata wale tunaomjua in person, Tutajifanya hatuoni jambo hili na tufungie macho na tuhusiki. Nehemia aliposikia habari za nduguze, maandiko inasema aliguswa moyo wake na akaanza maombi ya kufunga na kumlilia Mungu. Jambo la tatu, Nehemia alihusika. He got involved. Alihusika. Alihusika kwa jinsi gani? Badala ya kujivuna na kujigamba, kwa sababu yeye alikuwa kwenye nyumba ya utajiri, alianza kujinyima kwa kufunga na kuomba. Alikuwa na nafasi ya kusema wacha wapambane na hali yao. Sivyo? Ndio tunasema siku hizi vijana apambane na hali yao, apambane na hali yake. Yeye hakusema pambaneni na hali yenu. Alihusika na neema ya Mungu ikawa juu ya mtumishi wa Mungu Nehemia. Wapendwa, tunahitaji Nehemia katika kanisa hili, tunahitaji Nehemia katika society, tunahitaji Nehemia katika taifa hili. We need Nehemiah. Watu ambao watahusika, watu ambao wataweka ubinafsi wao kando. Saa hii tuko kwenye ulimwengu wa BBI. Inaitwa nini? BBI. Sijaisoma, kwa hivyo siwezi jigamba nimeisoma, lakini kwa kusikiza na analyze mambo mengi ambayo yamejificha katika Biblia hii. Ni ubinafsi tu wa wanadamu ulioko ndani yake. Ni ubinafsi tu, ubinafsi. Watu wenye tamaa, watu wenye kujitakia mazuri wao wenyewe pasipo kujali mwananchi wa kawaida. Wapendwa, tunahitaji neema katika ulimwengu huu, katika taifa, katika kanisa, kule vijijini, tunahitaji neema. Watu ambao watachukua mizigo na kutofungia macho the injustices in the society. Watu wanateseka na tumefunga macho yetu. Tunahitaji watu ambao wataangalia mahitaji na wahusike ndani yake. Mtu wa pili ni chapter 2. Tunawaona baada ya Nehemia kuanza shughuli za kurejesha hali iliyokuwa mbaya. Kuna watu walijitokeza wanaitwa Sanbalati na Tobias. Watu hawa ni hatari sana. Halo? Watu hawa ni hatari sana. Na tuko na wao kanisani. Tuko na wao kwenye society. Tuko na wao kwa taifa. But very dangerous people. Watu wa Yerusalemu wanateseka na kina Tobias na kina Sanbalati. Hawa ndio watu ambao wana uwezo kwenye society. Hawa ndio the politicians of the day. Hawa ndio the community leaders of the day. Hawa ndio wazee wa kanisa wa wakati huo. Waliposikia in chapter 2 verses 10, maandiko inasema when Sanballat the Ammonites and Tobias the Ammonites officials heard about this, they were very much disturbed.
That someone had come to promote the welfare of the Israelites. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi saidia mtu na badala ya kuambiwa congratulations, watu wanaanza kukuvamia. Halo, ati kwa nini ulimsaidia? Hivyo ndio ilifanyika wakati wa Nehemia. Yeye ametokea tu na akaanza kutoa msaada, na watu waliokuwa wana uwezo wa kutoa msaada na hawakutoa msaada, walipoona msaada unatokea wakaanza vita. Tobias na kina Sanbalati ni watu wa aina gani? Watu hawa wanapinga kila kitu, hakuna siku watasimama kusaidia. Tuko nao hapa kwetu kanisani? Hapa hakuna. Wako kule kwetu. Hapa hakuna. Si nyinyi watu wazuri, mnakaa mmeokoka wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tobias na kina Sanbalati wanapinga whatever is going on. Kazi yao ni kupinga tu. Sisi wanakaa wanasema hii shamba hatutakodesha mwaka huu, tutalima sisi wenyewe. Wanasema hapana, hatutalima wenyewe, tutakodesha. Kazi yao ni kupinga. Kazi yao ni kupinga. Hata sasa hivi tunasema vijana wamerudi. Kuna watu wanasema wamerudi kufanya, hawako hapa kwenyu, kule kwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa wanaitwa Tobias na Sanbalati. Wao macho yao huona makosa peke yake. They only see mistakes and how it cannot happen. Macho yao hiyo ndio yanaona. Hawawezi ona uzuri wowote. Wanaonanga mabaya. Lakini nilisikia huko kwenu hakuna. Na waona huko kwetu. Wanakuanga wapi? Wao wanapinga kina Tobias na Sanbalati. Wanapinga kazi ya Mungu na yeyote anayejitokeza kufanya kazi ya Mungu. Ndio unasikianga siku hizi mama fulani anajipendekeza kwa mchungaji, kwani ana nini? Kwani ni yeye tu kila saa ananunulianga mchungaji zawadi? Kwani ni yeye tu? Kwani ni? Kwani ni? Kwani yeye tu? Kwani ni yeye tu mchungaji anaendanga kwake? Kwani ni? Haleluya. Sio huku kwenyu, kule kwetu. Watu hawa ni hatari. Nilisema watu hawa watachochea mchungaji kwa washirika na wachochee washirika kwa mchungaji. Yaani wanachochea viongozi kwa wafuasi na wanachochea wafuasi kwa viongozi. Hiyo ndio kazi wanafanyanga. Wakikutana na mimi wananiambia, oh, mchungaji, wewe ni watu wa baraka sana, wewe ni mtu wa ajabu, umebariki moyo wangu, haleluya, amen. Wakikutana na wewe wanasema, yule mchungaji, moyo wangu ukimuona nasikia kutapika. Kuwajua ni ngumu, ni watu hatari. Haleluya. Wanavunja watu moyo, wanavunja viongozi moyo. Kazi yao ni kuvunja moyo. Wamejawa na wivu. Sijui kama huku kwenu wako. Wasipochaguliwa kwa viongozi kuwa viongozi, wanahama kanisa. Huku kwenu bado hawajahama.
Na hata wakitolewa kwa uongozi, wanataka tu kuongoza from the behind. Watu ndio wanapingana. Huyu Mothers Union ilichaguliwa. Kwani? Wakati nilikuwa hapa kwa hiyo kiti, wakati nilikuwa kwenye kujiga, wanapandanga tu mbegu tu, kuchochea, kuchochea, kuchochea. Kina Tobias na inua mkono mwambie Bwana, niondolee roho ya Tobias na Sanbalati katika maisha yangu. Tuombe pamoja, mwambie Bwana, niondolee roho ya Tobias na Sanbalati katika maisha yangu. Amen. Mtu wa tatu nimalizie twende nyumbani. Anaitwa Zakayo. Luke chapter 19. Tulisoma kuhusu mtu anaitwa Zakayo. Nampenda kama mzee huyu, maana mzee huyu ni wa ajabu sana. Maandiko inasema alikuwa ni mfupi wa kimo. Alikuwa ni mfupi wa alikuwa ni mfupi. Yeye alisikia kuhusu Yesu. Alisikia kuhusu ya. Na akawa na shauku ya.